Yangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo ndugu zangu, tunaadhimisha Dominika ya 23 ya mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba Mungu ndiye anayetuponya katika shida zetu. Mungu ndiye anayetuokoa katika taabu zote. Yeye ndiye anajua mapungufu yetu, ndiye anajua yale zile changamoto tunazozipitia. Na wakati ambao tunamgeukia, yeye yu tayari kutuponya, yeye yu tayari kutuokoa, kwa sababu ni Baba ambaye anatupenda, anatujali. Kila mara anatuambia kwamba tusiogope, kwa sababu yu pamoja nasi. Tunaweza kuwa na hofu nyingi, tunaweza kuwa na mashaka, lakini wakati ambao tunakuwa na imani kwake, yeye atatufungua katika vifungo vyote. Yeye atatufariji, yeye atatutuliza, yeye atatupatia furaha. Basi ndugu zangu, mara ngapi ambao tunashindwa kumgeukia Yesu Kristo katika shida zetu? Mara ngapi ambao tunashindwa kumgeukia Yesu Kristo katika taabu za ndoa, katika ugumu wa maisha, kukosa kazi, magonjwa? Hayo yote wakati ambao tunakuwa na matumaini kwa Yesu Kristo, yeye atakuja na kutufariji na kutujalia neema zake. Basi leo tumuombe Baba ambaye amejaa huruma, Baba ambaye amejaa upendo, atugeukie katika yale magumu ambayo tunayapitia, na hivyo hivyo tuweze kufarijika na tuweze kumuona katika kila hatua ya maisha yetu. Somo letu la kwanza natoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya 4 hadi ya 7. Na tunaona kutoka utumwani Babeli, Nabii Isaya anatabiri kwamba Waisraeli watarudi kwao na Mungu atawaadhibu maadui wao na huko atawapatia maisha mapya. Kwa hivyo tunaona Nabii Isaya anawafariji hawa watu wana wa Israeli wakati ambao walikuwa utumwani kule Babeli, anawaambia kwamba Mungu atawageukia, Mungu atawafariji. Na ndiposa anawaambia kwamba waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa nyinyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatasibuliwa. Ndipo mtu aliyekilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Jinsi ambavyo Mungu anawapatia matumaini wana wa Waisraeli. Wao wanadhania kwamba yote yameisha, lakini sisi ambao tunamjua Yesu Kristo, ili somo ni mfano wa jinsi yeye anavyotukomboa katika taabu na shida, jinsi alivyokuja kwetu sisi ambao tulikuwa tumepotea ili tuweze kupata matumaini, sisi ambao tulikuwa tumekata tamaa, yeye atufariji. Sisi ambao tulikuwa tunadhania kwamba tunatembea katika giza, atupatie mwanga wake. Na ndiposa tunaona anatutuliza katika msaburi, wakati ambapo anatuambia kwamba Bwana ndiye ashikaye ukweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, huwainua walioinama, huwapenda wenye haki, huwahifadhi wageni, huwatengeneza yatima na wajane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu anatuangalia katika shida zetu, anatuangalia katika maovu yetu, anatuangalia katika magumu yote. Basi kwa nini tuogope wakati ambao tuko na Mungu ambaye anatujali? Kwa nini usiweze kumtegemea Mungu katika maisha yako? Haya magumu ambayo unaona unayapitia atayabadilisha. Hizo shida ambazo unazipitia, yeye atakufariji. Kile kifo ama yale mauti umeona katika familia yako, katika maisha yako, ataweza kuyapanguza.
Ile hali ya kukosa kazi, yeye mwenyewe yupo, atafungua milango yote. Jamani, kwamba tusiwe na hofu, tumtegemee Mungu na ataweza kufanyia hayo makubwa, kwani yeye ni mwenye haki, hawezi kubadilika. Yale ambayo ametuwekea atatupatia. Inaweza kuchukua muda, lakini wakati wa Mungu ndiyo mwema. Wakati ukitimia, ataweza kufariji na kupatia mazuri katika maisha yako. Na somo letu la pili ni waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Na huyu mwandishi anatuelezea kwamba mbele za Mungu wanadamu wote ni sawa, hakuna umatajiri na maskini. Yakobo anataka kutuhimiza kwamba wote tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Kuna ile hali ya kipendeleo. Amepeana mfano wa watu ambao wamevaa mavazi mazuri au matajiri, na wale ambao wamevaa mavazi ambao haipendezi, wao hata hakuna chochote chema ambacho kinaonekana kutoka kwao. Lakini yeye anasema kwamba Mungu wetu hana kipendeleo. Mungu wetu yeye anatupenda wote, walio maskini na wasio maskini. Kuna ile hali ya sisi ambao hatuna chochote kuona kwamba ni kama Mungu ametusahau, ni kama tumelahaniwa, ni kama tuko mbali na neema za Mungu. Lakini nataka kutukumbusha kwamba yule Mungu aliyeumba maskini ndiye huyo huyo ambaye aliumba matajiri. Haimaanishi kwamba alikuwa anataka kuwapatia adhabu, haimaanishi kwamba alikuwa anataka wahangaike, lakini wote tu sawa mbele za Mungu. Na ndio sababu amesema Yakobo hapo chini, anasema kwamba wale maskini wa hii nchi wamekuwa matajiri wa imani kule mbinguni. Wale ambao wameonekana kwamba hawana chochote, Mungu amewainua katika umaskini wao wakaweza kuwa matajiri wa imani. Na sisi wote ambao tunamtegemea Mungu, haimaanishi ya kwamba tukae maskini ndio tuweze kuwa matajiri wa imani. Tusitafute chochote ndio tuweze kuwa matajiri wa mbinguni. Hapana. Hata kutukumbusha kwamba utajiri ule ambao unadumu ni uwepo wa Kristo katika maisha yetu, uhusiano wetu na yeye. Na wakati ambao tunamtegemea huyo Mungu, bila shaka ataweza kutuinua na kutufariji. Kwa hivyo tuwote tu sawa. Ona ndugu zako kama wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Usiwe na kiburi kwa sababu uko na gari, uko na mali, uko na pesa. Wote tu sawa mbele za Mungu. Wote tunafaa, wote tu muhimu. Kwa hivyo tupendane wote, tusaidiane katika maisha, na hivyo Mungu atazidi kutubariki na kutuonekania. Na injili yetu ya leo inatoka mwinjili Marko sura ya 7 aya 31 hadi 37. Na katika injili hii tunaona kwamba ni uponyaji wa kiziwi mwenye utashi. Angeweza kusikia wala angeweza kuongea. Na huu tunaona ni utimilifu wa ile somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35, ambapo alisema kwamba wale ambao hawangeweza kusikia, yeye anawanguza ili waweze kusikia. Wale ambao ni vipofu, yeye anawapatia macho waweze kumtazama. Wale ambao ni vilema, atawapatia uwezo wa kurukaruka kama kulungu. Kwa hivyo ni ishara kwamba utimilifu wa Nabii Isaya unatimia katika ujio wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na ndipo anaposema kwamba ni katika hata hili somo ama jinsi ya kufunguliwa macho na jinsi ya kufunguliwa masikio na midomo pia tunaiona katika sakramenti ya ubatizo. Wakati ambao tunabatizwa, tunaombewa sala ya kufungua masikio yetu na sala ya kufungua midomo yetu. Tunafunguliwa masikio yetu ndio tuweze kumsikia Yesu Kristo katika masikio yetu. Na hivyo hivyo tunafunguliwa midomo yetu ilegee ndio tuweze kuungama hiyo imani thabiti katika Ukristo wetu. Kusoma kutoka kwa hii somo la Injili tunapata maneno ya ubatizo ambayo yanatumika wakati ambao tunaombewa kufunguliwa kwa masikio yetu na kulegezwa kwa midomo yetu. Na hapo hapo ndio tunaona kwamba baada ya huyu mwenye utashi ambaye alikuwa kiziwi aliweza kumsifu Mungu kwa sababu Kile kifungo ambacho alikuwa nacho hiyo miaka yote kiliondolewa na neema za Mungu zikadhihirika katika maisha yake. Ndugu zangu, bila shaka tuko na matatizo mengi, tuko na madhaifu, tuko na shida nyingi, kuna mengi ambayo yanatusonga katika maisha yetu: kukosa kazi, vita katika ndoa, ukosefu wa uaminifu katika hiyo ndoa, shida ya watoto, shida za kazi, shida za imani, moto unachoma kila sehemu. Saa hizi tuna pia kazi haipatikani, ugonjwa umekupeleka, watu wanakufitini wewe, unafungwa miaka mingi, watu hawakupatii imani katika roho yako, hawezi kutulia. Kuna shida nyingi ambazo zipo, lakini tunaambiwa kwamba tusiogope. Mungu wetu ataweza kutunguza, Mungu wetu ataweza kutuangalia, Mungu wetu anatujali kila wakati. Kile ambacho anatuambia kwamba tujipe moyo, tusiogope, anakuja kwetu ili atuondolee shida hizo zote. Basi kwa nini tuogope na tuko na Mungu ambaye anatujali? Tunaogopa kwa sababu hatuna imani. Tunaogopa kwa sababu sisi sio waaminifu. Leo tuko kwa Mungu, kesho tumemwacha. Hauna imani ya kwamba Mungu anaweza kutendea makubwa. Uko na imani kwa mganga, uko na imani kwa mali za dunia, uko na imani kwa watu wengine, lakini kwa Mungu hauna imani. Bila hiyo imani utakuwa unaogopa kila mara. Lakini kwa nini tuogope na Mungu wetu anatujali? Ni lazima tung'ang'anie kwake, na bila shaka ataweza kutujali. Na sisi wote tu sawa mbele za Mungu. Hakuna ambaye anafaa na mwingine ambaye hafai. Tunaweza kuwa na kasoro za afya, tunaweza kuwa na kasoro za mali, unaweza kuwa na kasoro za imani, unaweza kuwa umepungukiwa katika kazi ya mikono yako, lakini kwa Mungu wote tu sawa, kwa sababu wote tuliumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Usiwe na majivuno kwa sababu Mungu amekujalia na akanyima watu wale wengine. Hiyo ni baraka katika maisha yako ambayo unapaswa kuitumia vizuri. Muone Mungu katika hizo baraka, katika utajiri ambao uko nao, na wale wengine ambao hatuna chochote, na sisi Mungu pia anatupenda. Labda ametupatia afya, hiyo ndio utajiri wetu. Ametupatia akili njema, huo ndio utajiri wetu. Amekupatia macho, miguu, mikono, huo ni utajiri. Amekupatia watoto ambao sio wagonjwa, huo ni utajiri. Amekupatia uweze kulala vizuri bila shida, bila kufunga hata mlango. Saa zingine hata ujali utakula nini ama nini, na unaamka vizuri na hukui mgonjwa, huo ni utajiri. Ona Mungu katika zile vitu vidogo vidogo ambavyo amekujalia katika maisha yako, na hapo utaona neema za Mungu. Kusema kwamba Mungu amekubariki sio lazima kuwe na pesa. Unaweza kuwa na pesa na uko na shida. Unaweza kuwa na gari na uko na shida mingi sana. Unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini hata ulali. Unaweza kuwa na fahari kubwa, vitu vingi, lakini asikupatie imani. Lakini Mungu anakujalia hata kile kidogo uko nacho unaridhika nacho. Wakati wa Mungu unafaa, anajua jinsi ya kukufariji, anajua jinsi ya kukubariki, kwa sababu ni yeye alikuumba, bila shaka hataweza kukuacha. Usiogope, Mungu yupo, jipe moyo. Na hivyo hivyo tuweze kusikia kile chema kinachonenwa na tuweze kuhubiri kile chema na midomo yetu. Masikio yetu yamefunguliwa ili tuweze kumsikia Yesu Kristo akiongea nasi. Na baada ya kuongea nasi ametubariki na midomo ili tuweze kumsifu, tuweze kupatiana ushuhuda. Je, ni kitu gani unakisikia katika masikio yako? Ni ujumbe gani unaosikia katika masikio yako? Na ni maneno gani unayoyasema na midomo yako? Mara nyingi tunasikia vitu ambavyo hata havina maana, na hivyo hivyo tunatoa maneno mengi ambayo hata hayana faida, lakini watu wanataka kusikia kizuri kutoka kwetu, na wakati ambao tunasema vyema, na wao watasikia vizuri. Tukiongea vibaya, watasikia maneno mabaya. Kwa hivyo sisi, ili watu waweze kusikia vyema na tuweze kuwaelekeza, lazima maneno mazuri yatoka ndani ya midomo yetu. Sema kilicho chema, usiongee uongo. Na wewe ukisikia, sikia vizuri, usisikie za kwako. Sikia yule Yesu Kristo anaongea.
Sikia ule Yesu Kristo anakuita. Sikia ule Yesu Kristo anakuonya. Sikia ule Yesu Kristo anakualika, ili baada ya kusikia yale mazuri yakiingia ndani ya moyo wako yatoke mema, maneno mazuri. Na hayo maneno yanalingana na Injili ambayo tulisikia Jumapili iliyopita. Kile kinaingia ndani ya mioyo yetu ndicho hicho hicho ambacho tunakisema. Kwa hivyo kuwa mtu msikivu, usikie mazuri yale ya kujenga, ili na wewe ukianza kuongea ili watu wengine wasikie na wao waweze kusikia vizuri. Wewe usipende kusikia mazuri na wewe unaongea mabaya. Usipende watu wakuambie maneno mazuri na wewe unasema mabaya. Kwa hivyo wakati ambao unakumbuka, wakati ambao umenyamaza unasikia watu wanakuongelesha. Na hivyo wakati ambao unaongea vile vile kuna wengine ambao wanasikia. Kwa hivyo sikia kile chema ndio uweze kusema kile kizuri. Sema kile kizuri ndio wengine waweze kusikia cha kujenga na kuweze kuwapatia manufaa katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Baba Mwema, tunakushukuru kwa sababu umetubariki, umetuneemesha, umetuambia tusihofu, tusiogope, u pamoja nasi. Fungua masikio yetu, fungua midomo yetu. Tuko na shida nyingi katika maisha, tuangalie, tupatie enzi mpya, tufariji kila wakati, na yale magumu ambayo tunapatana nayo uweze kutuondolea katika maisha yetu. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, to share and also to comment, ndio tuweze kuwa katika Living Word Homilies Group. Nawatakia Dominika njema.
Huwategemeza yatima na mjane, bali huipotosha njia ya waovu. Bwana atawala milele, Mungu wako e Sayuni. Kizazi hata kizazi. Umsifu Bwana e nafsi yangu, nafsi yangu. Umsifu Bwana e nafsi yangu.